Kwa mwanamke mmoja tu.
Mwanamke mmoja. Ah, yaani hiyo anakupa kwa mkupuo au anakuwa yaani
Wakuta labda 20, 10, 5, 15, hivyo mpaka mnaachana mpaka 100 fulani. Kawaida sasa unajua.
unatumia njia gani sasa kutaka kumuomba mwanamke pesa?
Sasa mimi waga niko direct na mifumo yangu fulani hivi.
Shara si vijana.
Hata share hiyo vijana mchukue kodi.
Mbinu za kivita.
Kama mbinu za kivita hizi, mbinu za kivita hizi unajua. Unajua sometimes huwezi kwenda direct. Baby naomba hela. Ni ufala. Umeelewa? Kwa kuna namna lazima utengeneze. Da. Yaani hapa so fresh so poa wala nini. Sema dada nataka nifanye kitu fulani lakini naona kama vitu havisielewi. Yaani unajua lazima ujinongonishe nongonishe. Unaelewa? Kwa kama ni demu elewa. Anaelewa kabisa hapa mume wangu anahitaji hela. Hapa anataka kufanya kitu fulani. Lakini sio uende direct. Ukienda direct unakuwa da mizaliliko inakuwa kama so sawa. Inakuwa so fresh. Kuna namna ya kufikisha ujumbe ni kwa sababu mwanaume sisi kuomba hela kwa mwanamke ni kitu kigumu sana. Ni unajua mwanamke unaenda unamuomba hela ni kuna namna fulani unakuwa kama kuna sijui unaonaje. Mimi naonaga kama ni kueti neno unaomba hela, naonaga kama ni haijakaa kwangu sawa. Either ni azime. Sisi huwa tunatumia kauli nyingine sometimes ya niazime. Bwana unajua nirudishe wapi?
Unarudisha ukiazima.
Kama sipo mama. Kama sipo, bana niazime kiasi fulani. Mara nyingi sana wakati tunagombanaga nao, nikuazime nikupe. Sasa wewe si umeshaelewa, wewe nipe, kama unanipa nipe, kama unaniazima niazime. Unaelewa? Unaomba kuna ujeuri juu. Yeah.
Sawa, ulifanyia mahojiano ukasema unatumia sio chini ya milioni 5 mpaka 6 na ukasema mtu anaweza kuchanganyikiwa akikulea.
Yeah.
Sasa nataka uniambie nataka kujua hiyo pesa ambayo
Milioni 5 naitumiaje?
milioni 5 au milioni 6 inakuwa ni ya kwako au ni ya mtu yule ambaye anakuwa anakulea?
Milioni 5 inakuwa ya kwangu. Inakuwa ya kwangu.
Kwa nini sasa mtu anataka, yani mwanamke yani anaweza kuchanganyikiwa akikulea wewe?
Sasa mimi matumizi yangu ni makubwa. Kuna mwanamke anaweza akatoa milioni 5 kwa siku kumpa mwanaume. Wewe unawajua wanawake? Wapo, ila sikwambii machimbo yapo, wapo. Ila wewe unamjua mwanamke anayetumia milioni 5 yake kwa siku?
Milioni 5 usiku.
Mwanamke unayemjua wewe mtagi, wamtagi hapo watu. Yupi anatumia milioni 5 yake kwa siku? Hakuna. Wanawake ni baili mzee wangu sana. Na labda niwaambie kitu kimoja. Milioni 5 kwa siku ni hela ndogo sana. Mbona tumetaja hela ambayo ya kiwaki sana. Alafu sana nashangaa imekuwa ni big deal. Yaani inaonekana maisha magumu sana. Uraiani eti. Watu njani nyingi. Yaani iko hivi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Okay, sasa nakwambia milioni 5 naimalizaje? Nimemnunulia mwanamke wangu iPhone 15. 15 sijui 4, 15? Yeah, 15. Bei gani ile? Milioni 4 laki ngapi? Milioni 4 laki saba. Imebaki shilingi ngapi? Laki 3. Nimeweka mafuta. Haijaisha.
Hiyo sasa siku moja umemnunulia simu.
Kwani mimi nilikwambia siku ngapi? Wewe ulielewa siku ngapi?
Sawa, ni siku moja sasa hiyo tufanye labda. Jana hiyo siku inayofuata.
Mimi nimeshakwambia.
Matumizi si hayafanani.
Nimekwambia per day. Sasa wewe huku kuendelea huko utajua matumizi yake yanaendeleaje. Kwa hiyo matumizi yanatokana the way ambavyo mimi natumia. Unaelewa? Kwa hiyo watu wengi wanaharakia kwenye kubisha kuliko kufanya calculation. Nishakufanyia hapo kwa mfano nimenunua simu, nimempa dem, nimebaki na ngapi shilingi ngapi, nimeweza nimeweka mafuta, nimeenda zangu pale, nimekula, imeisha milioni 5. Imeteketea. Hapo nimetumia shilingi ngapi per day? Si milioni 5.
Milioni 5.
Sasa tatizo ni nini? Life's good.
Sawa, uliposti picha ya Haji Manara akiwa na mkewe Zailisa, ukampongeza lakini ukasindikiza na ujumbe.
Yeah.
Kaka, ukiwa na mke kwenye gari, sikiliza Dubwana jipya linaitwa Jenga Uza. Mimi nataka kujua kwa nini uliamua kumchagulia wimbo wakati kuna nyimbo tu nyingi za mapenzi.
Jengauza ni nyimbo nzuri sana. Itakuwa ina click, anakuwa na kuna namna inakuwa inamkumbusha.
Manara.
Unajua kuna wanawake anaweza kawa anaishi na wewe lakini akajifanya na analia, ni anakupenda, ni ana, yani unaelewa? Yaani kwamba wewe ndo kila kitu babangu, siwezi kutoka hapa, siwezi kufanya nini, lakini deep down kumbe ni msaliti sana. Umeelewa? So ukisikiza ile nyimbo kuna namna unakuwa unasikia alafu unakuwa unakaa chonjo. Don't trust women. Yaani usimwamini sana mwanamke. Wanawake ni viumbe ambao wanaharibu maisha ya vijana wengi sana. Umeelewa?
So unatakiwa kuelewa kwa sababu wao hawatumii akili, wanatumia hisia. Sisi wanaume tunatumia akili. Umeelewa? Sasa hisia kuisha ni rahisi sana, lakini akili ikiwepo ipo. Nadhani mtakuwa mmeshanielewa ninamaanisha kitu gani.
Sana. Kuna siku watangazaji fulani walikuwa wanakuzungumzia wakasema Lukamba anachoangalia kwa mwanamke ni pesa na nyumba. Hivi ndio vitu ambavyo unavyoviangalia, na maoni ya watu wakawa wanasema sasa. Wakasema huo ndio ukweli, ndio maana Cecy alikukimbia. Mwingine akasema una tabia kama za Wakenya kupenda kuishi kwa mwanamke. Mwingine akakupongeza akasema safi ili wanawake wanyooke, wametupiga kwa muda mrefu. Nataka kujua ukweli ni upi.
Unajua, hebu nikuulize kitu kimoja. Unajua kudeti mwanamke ni maamuzi yako, eh? Wewe ukiamua kudili na muuza mchicha, dili naye. Muuza vitumbua, dili naye. Huyo ni wewe, hiyo ni choice yako wewe. Don't force me kuchagua choice ambayo wewe unaitaka. My choice, nataka mwanamke awe na good life, awe na ajiweza, ana maisha yake, ana nyumba yake, ana gari lake, mitungi ya gesi ipo ndani imejaa. Umeelewa? Yaani imetulia, hana shida shida ndogo ndogo. Hayo ni huyo mimi nataka mwanamke wa design hiyo. Si umeelewa? Hiyo ni choice yangu mimi. Sasa wewe choice yako unataka wewe choice yako wewe, kwa sababu wewe hujawahi kupata demu mwenye hela. Na unampata una deserve. Unataka unajua sana napenda sana kulelewa, uliwahi kumpata akakuonga ukakataa. Unaelewa? Huna bahati hiyo. Hiyo bahati huna ndugu yangu. Bahati ya kuhongwa huna, bahati ya kuwa na demu mwenye hela huna, bahati ya kuwa na demu mkali huna. Yaani wewe kwa kifupi huna chochote. Leo ukimwona Lukamba na demu mkali anamuonga, utaanza kuona kama ni kitu big deal, ni kitu ambacho hakiwezekani kwenye hii dunia. Kwa nani alikwambia hela mwanamke iliwe? Nani alikwambia? Hizo ni kasumba za kizamani. Inaliwa, kwani sio hela ile? Si hela.
Yeah, ndio.
Kakupa si mapenzi. Kakupa mme wangu milioni 50 hiyo. Vipi unaikataa? So unaweka miwani unaikataa?
Siwezi kataa. Lakini ni kweli kwamba Lukamba unapenda kuishi kwa mwanamke.
Hapana, hapana. Unajua at the moment tunapokuwa tunaishi, sometimes mimi wanawake wao hawapendagi mimi kuishi mbali na mimi kwa sababu mimi ni mwanaume ambaye natakwa na wanawake wengi sana. Kwa hiyo yani ukizembea tu, usipo ni hold mapema, ni wamenibeba. Umeelewa? Na mimi ni binadamu. Umeelewa? Kwa hiyo sometimes ile inakuwa wao inakuwa kama ni protection ya kuni hold mapema na kunishikilia kama bana hivi na hivi. Alafu mimi ni mtu ambaye nimezoea maisha ya familia. Sasa mimi tangu nakuwa natoka kwenye ujana na balee nini, mimi nimeoa. Kwa hiyo nimeishi na mwanamke, nimezoea mazingira ya kuishi na mwanamke ndani. Kwa hiyo ni maisha ambayo nimekuwa nayo. So napenda sana kuishi na mwanamke tukiwa karibu. Ndo vitu ambavyo nimezoea. So sijazoea eti kukati mtu kilomita 900 sijui amekaa kushoto kulia. Kwanza mimi na wivu sana. Unaweza kama mambo ya kwa umelala hapo usiku unaanza mara ukipiga simu haipatikani unauliza aja sijui wako wanafanyeje huko, mambo sitakaji. Kwa hiyo natakaga ile mwanamke wangu nikitoka namuona, nikirudi namuona, that's my lifestyle.
Unampikia mwanamke?
Sometimes napika. Na nikiwa napika nampikia chakula ambacho nakipenda sana. Mimi napendaga sana viazi Ulaya na kuku. So najua ndio chakula the best, my favorite sana na nakuwa napika. Bado prawns, napenda kupika prawns nini. Yeah, sometimes mimi na mahaba sana kwa wanawake.
Kwa mara mwisho umempikia nani?
My ex zangu wote nishapikia. Yeah, wote.
Sasa hivi unajiita sugar cane. Kwa nini?
As you can see, chocolate boy. Hey, mtu fulani hivi. Si unajua kipenzi cha walimbwende. Hey, sugar cane.
Sugar cane.
Si unajua sukari adimu sana. Sasa hivi ni adimu sana. Sasa hivi nimekuwa adimu sana kwa sababu kama vile sukari. Unajua sukari ilivyokuwa adimu. Sasa hivi ni adimu sana. So kudate na mimi lazima ufanye kazi sana ya shughuli. So kwamba eti oh si nani mwanaume gani? Ah, mwanaume gani hawezi kudate na wewe huyo. Lukamba hawezi kudate na wewe kiovyo ovyo. Yani kiovyo ovyo haiwezekani. So lazima uwe ni mwanamke at least umejipanga, umetulia, yani unaeleweka kweli wewe ni mwanamke.
Gesi.
Gesi nini? Gesi tunazingatia kwa sababu kuna mayai asubuhi.
Nyumba. Nyumba.
Nyumba lazima. Ni vigezo lazima masharti kwa sababu iko hivi, hamna vya bure. Ile pale ni namna wanatakiwa walipie fee. Umeelewa? Ile ni kama ada. Yaani kama unapoenda kusoma shule lazima ulipie ada. Kwa kuna namna na mimi ukiwa naishi na mimi lazima ulipie ada.
Ile lazima ulipie ada. Ulipie ni uwepo wangu. Uwepo wangu mimi ni thamani wewe kwenye maisha yako. Unatakiwa uelewe iko kitu. Kwa hiyo lazima ulipie. Umeelewa? Na utalipia vipi? Utalipia kwenye hiyo fee utatoa, na mapenzi utanipa mazuri, utanibembeleza, yani kuna namna lazima uniweke kwenye niwe comfortable ili uweze na wewe kufanikiwa kwenye issue yako. Sasa mimi nikiwa siko comfortable, ina maana wewe sasa hiyo mission yako iliyokuleta utakuwa ukamilishi. Sio, unaelewa? Tunajua umaarufu unasumbua. Sasa huu umaarufu wenu utakuwa muwezi kukamilisha. Kwa hiyo kuna namna lazima mtulie, kwa sababu hata huo umaarufu wenyewe pia hatukupata kawaida bro. Tulipambana sana, to be honest. Watu wengi wanajua tumepambana, hapo tulipofika. So tunaishi hivyo. Yeah.
Sasa mimi nataka mtazamo wako kuhusu issue ya Dvoice. Dvoice ni msanii mpya ambaye wamemchukua WCB. Lakini kwa sasa hivi baadhi ya maneno ambayo yanaendelea wanasema kwamba Dvoice ni kama hana content, yani kama vile wamemwachaniza. Wewe ni mtu ambaye umewahi kuwepo pale WCB, una mtazamo gani kuhusu hii hapa issue?
Nafikiri ya Mbosso mwacheni Mbosso. Mimi sio msemaji wa Dvoice. Dvoice ana maisha yake, ana management yake. Unajua mimi labda naweza nikasema kitu kimoja. Unajua mziki watu wasije kufikiria kama ni kitu rahisi sana. Mziki sometimes investment yake ni kubwa sana. Hauwezi tu kila mwezi kila mwezi kila mwezi kila mwezi kila mwezi, hiyo hela unaitoa wapi? Kuna muda lazima utulie gepu, uache gepu, upange vitu, rekodi, utoe, ufanyeje, unaelewa? Kuna wengine lazima wataingia, watatoka, kuna kila msanii ana mipango yake. Sasa haiwezekani kila siku eti msanii akawa tu ni content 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 content, hamnaga msanii wa design hiyo. Kwa kuna namna lazima utulie kwanza, kuna muda utakuja, atakuja nafikiri ni ile ni management kubwa sana. Wasafi ni lebo kubwa, nafikiri kuna mmoja nyingine ujui wanapanga nini. Na sio kwamba eti Diamond ni mtu ambaye anaweza kweli akubali eti msanii wake kapotea kirahisi rahisi, unamjua. Haiwezekani kitu cha namna hiyo. Kwa anajua nini anakifanya. Kwa hiyo nafikiri tumpe time, mtaona tu kile ambacho wao wamekiandaa ni kitu gani. Sio na pressure sana. Lava si yule pale alikuwa anasema yule naye ana gundu yule naye. Sio huyu anatoa magoma makali mavipi? Mbona watu wanaruka? Umeamini kama binadamu ni vigeugeu. Ndio binadamu walivyo.
Kuna kipindi ulisema kina Lavalava ulikuwa unawasaidia sana kipindi hawajatoka, kina Harmonize, Vocha nini na nini na nini, kwa hiyo unataka collab. Taarifa labda umeshawafikishia labda na kuna mipango ambayo labda inaendelea kuhusu collab ambazo ulikuwa unazitaka.
Sio amesikia, ameona Insta. Sasa mimi mpaka nifuate migomba nani milangoni mwao. Nganga nganga naomba ni collab.
Kwa hawajakucheki tena.
Sina hata habari ya kuwatafuta. Watu wasinicheki, watu wasiponicheki poa tu. Fresh tu. Sasa ni nini? Kwa wewe kwani wao watambui kama mimi niliwasaidia? Sio watambua? Sio naona kabisa nafanya muziki sasa hivi. Sio natoa magoma.
Sasa inabidi uoneshe uhitaji kwamba nahitaji collab na wapata.
Taji nini si nishasema tayari. Unataka iwe sasa ni kama vita. Kila saa yale bana ndugu zanguni. Naombeni collab. Nataka hiyo wewe bwana, sisi ni familia. Kwa hiyo inapotokea tukikutana, kuna engo tutakutana. Tukikutana nafikiri tutapeana magoma. Kwa sababu kuna engo sasa tunakutana, kila mtu yuko busy, mimi pia niko busy, naandaa vitu vyangu, nafanya hiki, nafanya hiki. Tunakutana nao, tunafanya kila kitu kitakuwa sawa. So usijali kuhusu hilo.
Bwana, nakushukuru sana.
Bwana, big up msalamu.